Hans, inabidi nirudie swali ili angalau mtu ambaye alikuwa hajapata ili swali asikie.
Naam.
Simba jana wamemiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana. Watu wengi wanatamani kujua shida ilikuwa wapi kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu ukiona mwenzako anamiliki sana ujue labda kuna sehemu kumetoboka. Na Simba hawa hawa kuna namna ambavyo pia kuna goli walinyimwa, lakini tuangalie katika upande mzima wa dominance katika mchezo ambao Simba jana wametoa sare 0-0 na Young Africans.
Naam.
Yeah, kama nilivyozungumza before kwamba to me Simba ilistahili kuondoka na alama zote tatu kwa sababu walicheza vizuri, walidominate game, walicreate nafasi na walikuwa na discipline sana wakipoteza mpira. Much respect kwa Beka, kocha wa Simba. Alifanya homework yake vizuri, akajua ubora wa Yanga uko wapi na akajua anakwenda kuwadhibiti vipi. Unajua, ukitazama dominance ya Yanga kwa miaka mitano minne iliyopita, Yanga ni timu ambayo inapenda kucheza katikati ya kiwanja. Mara nyingi sana huwa wanapenda kulioverload eneo la katikati, watakuwekea viungo wa tatu, wa nne mpaka watano, ina depend na nini ambacho wanakihitaji. Ukitazama jana Yanga wameanza na tunasema wanne, wawili, watatu, mmoja. Of course Prince Dube alikuwa anatokea upande wa kushoto, Depo alikuwa anasimama center kama namba 9. Lakini ukitazama katikati ya kiwanja, mwalimu alihitaji kuwa na a diamond midfield. Kwa maana upande wa kulia Israel Mwenda, timu ikiwa inatoka nyuma kwenye phase ya kwanza, yeye ndo alikuwa anayachukua mapana ya kiwanja, kitu ambacho kinamfanya Maxi Mpia Nzengeli kuingia ndani zaidi kuungana na Mudathir Yahya Abbas na kutengeneza idadi ya namba 10 wawili. Kisha nyuma yao kuna namba 6 wawili kwa maana ya Duke Oga Abuya na Mohamed Amini Damaro.
Damaro.
Yes. Kwa hiyo ukitazama midfield ya Yanga ilikuwa na watu wanne, na hapa ndo Beka alicheza kwamba nahitaji kuwa overload Yanga katikati ya kiwanja, nahitaji kuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji kuliko wao Yanga. Simba wakiwa wanatoka nyuma sasa, mwalimu alihitaji kuwa na idadi ya viungo watano mpaka sita. Picha linaanza, Kante jana anarejeshwa kwenye kikosi kwa sababu mwalimu alihitaji kuwa na balance ya kiulinzi kwa kuwa na namba 6 wawili.
Kwenye kikosi.
Tumeona kwa siku za hivi karibuni Kagoma ndo amekuwa anatumika zaidi kama single six, you see.
Yes.
Lakini jana mwalimu alijua Yanga wanacheza zaidi katikati ya kiwanja, wana viungo hatari ambao mara nyingi sana huwa wanatokea pembeni wanaingia ndani, so kutakuwa kuna hatari zaidi ya wao kuweza ku overload eneo la katikati. Kwa hiyo Kante akawa amerejea jana na Kagoma kwamba hapa na namba 6 wawili ambao kwanza wana protect back four yangu, na kama mafullback wote watapanda kwa maana Kibabage na Kapombe, bado Kante na Kagoma wanaweza kudrop kwenye haya maeneo ili kuweza kutengeneza cover. I think unaweza kuwa unaona Rich Kiza, na ndo kitu ambacho walikuwa wanakifanya.
Yeah.
Lakini zaidi mafullback wakiwa wako nyuma, mara nyingi sana hawa namba 6 wawili utawakuta nyuma ya mstari wa walinzi wanne. Kisha Chama tumemwona kwa siku za hivi karibuni amekuwa anatumika kama namba 10, lakini ambaye mara nyingi sana ana drop kuja kuprogress mpira upande wa kushoto.
Upande wa kushoto.
Lakini jana mwalimu aliamini kwamba niko na Kante na Kagoma. Kante ni mzuri sana akiwa na mali mguuni. Hawa viungo wawili wanaweza kuprogress vizuri mpira. Kwa hiyo sina haja ya Chama kukulimit, I mean kukutaka zaidi udrop, badala yake utakuwa zaidi kwenye zoni ya 14 kama namba 10. Na nadhani Chama tulimwona zaidi akiwa ana operate kwenye haya maeneo. Kisha nahitaji hawa mawinga wangu wawili kwa maana Libasse Gueye na Anicet Oura mara nyingi sana kuingia ndani zaidi kuweza kushambulia is half space. Then mbele kulikuwa kuna force number 9 ambaye naturally ni midfielder kwa maana Ino Loemba.
Ino Loemba.
Kwa Simba wakiwa na mpira kwenye phase ya pili ambayo ni progression kwenda kwenye creation, Ino Loemba naye ana drop. Kwa hiyo ukitazama ni nini ambacho kiwa kinatokea, Simba wana viungo watano mpaka sita katikati ya kiwanja dhidi ya Yanga ambao walikuwa na viungo wanne. Kwa tayari Simba wameli overload eneo la katikati. Yanga hawawezi kufanyaje? Kutembea. Lakini bado hawajaishia hapo. Simba wakipoteza mpira, nilipenda jinsi ambavyo walikuwa wana react kwamba tayari tumepoteza mali. Ni nini ambacho tunafanya sasa? Tuna defend vipi? Simba walikuwa wana defend zaidi kwenye 4-4-2. Utamuona Anicet Oura na Loemba ndo ambao wanakwenda kabisa moja kwa moja kuwa press masenta baki wawili wa Simba, kwamba I mean wa Yanga, kwamba Jobu kabla Mwamnyeto kuingia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na Baka hamtopata passing option yoyote kwenda kwa hawa namba 6 wawili.
kwa maana ya Damaro na Duke Oga Abuya.
Duke Abuya.
Kwa hiyo tutawa pin back hawa ma center back wawili. Kisha ni nini ambacho kinatokea? Hawa tunasema mawinga wawili wanaingia ndani kidogo kuweka cover kwa hawa namba 6 wawili wa Yanga.
Mawinga wawili.
Kisha Kante na Kagoma wako kwa hawa viungo wawili. Kwa hiyo Yanga ni nini ambacho kinatokea? Hakuna mchezaji ambaye atakuwa free kureceive mali, kuturn na kusogeza mpira mbele. Baada yake tukawa tunaona anapoteza mipira. Dili dali, dili dali, dili dali. Simba wakiiba mpira wanakuwa direct, wanawasababishia matatizo makubwa sana. Kwa credit kubwa sana kwa Simba, kwa benchi la ufundi. Jana wamestudy vizuri game, kujua ubora wa Yanga uko wapi, kuwaletea shida katikati ya kiwanja kwa maana ya kuoverload eneo la katikati, lakini wakipoteza mpira jinsi gani ambavyo wanakwenda kukaba man to man na kuhakikisha kwamba Yanga wanafanya makosa makubwa sana. And then kilichobaki ilikuwa ni chance ambazo zilikuwa created.
Yeah.
Unaweza ukaona chance ya kwanza ilidondoka kwa Loemba, si ndio?
Yes, kipa akawa imara.
Ni yeye na golikipa. Weka mpira kambani, of course Djigui Diarra one of the best kuwahi kutokea kwenye hii ligi, akafanya save. Kuna nafasi nyingine ilidondoka kwa Anicet Oura, Djigui Diarra kwa bahati nzuri alikwenda kuintercept, na ile clearance ambayo alifanya jana ni ile dhidi ya Anicet Oura, kwa sababu Anicet Oura ule mpira unadondoka anatia mpira kambani, akaenda kufanya save.
Ndio.
And then kuna nafasi nyingine ambayo imekuwa created, nadhani ilikuwa ni kona, ikaenda kugonga mwamba, alikuwa ni center back wa Simba Rushine De Reuck.
Yeah. Hussein.
Alikuwa ni Rushine De Reuck. Poor marking kwenye defense, mpira ukaenda kugonga mwamba. So lazima ukubali kwamba jana Simba ilikuwa ni timu bora kiwanjani, wamecreate kila